Majaji hao saba watakuwa na kibarua kudurusu ushahidi wa kurasa 40 wa Raila, kando na kesi zingine kutoka kwa Wakenya na mashirika ya kutetea haki yaliyowasilisha kesi sawia na ya Raila. Kwenye kesi hiyo, Raila ameshtaki tume ya IEBC kama mshtakiwa wa kwanza, mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati kama mshtakiwa wa pili, makamishna Boya Molu, Juliana Cherera, Abdi Guliye, Justus Nyang'aya, Francis Wanderi na Irene Masit kama washtakiwa watatu na wanane mtawalia, William Ruto kama mshtakiwa wa tisa kwenye kesi hiyo. Kufikia Ijumaa, pande zote ziliwasilisha hoja zao za kujitetea, upande wa Ruto na mawakili wao ukitaka mahakama kufutilia mbali kesi hiyo. Kizungumkuti cha kesi hii kinajiri wakati makamishna wanne wakiongozwa na naibu mwenyekiti wa IEBC Juliana Cherera wakijiondoa kwenye tume hiyo na kuhoji kuwa kulikuwa na wizi wa kura pamoja na udanganyifu wakati wa kutangaza matokeo. Cherera na wenzake wanasema Chebukati ambaye ni mwenyekiti alitangaza matokeo bila kuwahusisha, na kulingana na matokeo yaliyohakikiwa Ruto hakushinda, huku Chebukati akisisitiza kuwa alitangaza matokeo kwa uwazi na hakukuwa na njama yoyote ya kumpa Ruto ushindi. Idara ya polisi kupitia kitengo cha ujasusi, baada ya kukamilisha uchunguzi wake, imetoa ripoti kuwa kulikuwa na wadukuzi walioingia kwenye mitambo ya IEBC na kubadilisha matokeo ya kura ya urais, swala ambalo amelikiri kamishna wa IEBC Justus Nyang'aya anayesimamia masuala ya teknolojia, akisema kuwa kando na makamishna kuna baadhi ya watu waliokuwa wakiingia na kubadilisha matokeo kwenye mtandao. Wakenya sasa wanasubiri kivumbi mahakamani, mgawanyiko ndani ya tume ya uchaguzi IEBC ikiibua hofu kuwa kuna njama fiche kwenye tume hiyo, kati ya makamishna saba wa tume hiyo, watatu wakiunga mkono ushindi wa Ruto, wanne wakipinga matokeo hayo. Kutoka Nairobi ni Dennis Chisaka wa EATV.